Akizungumza alipokuwa akitoa msaada wa barakoa kwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na Mombasa, Gavana Ngilu alitoa pole zake kwa kaunti hizo akisema zinahitaji msaada kwa kuwa Elgeyo Marakwet ilipoteza watu 28 kwa mafuriko, huku Mombasa ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika na COVID-19.
The terrible tragedy that has fallen on Elgeyo Marakwet County around Chesegon, where many people have lost their lives. The number 28 people dying out of the mudslide that happened in that area. We can only give our little support that we have here of this 10,000 face masks. I also want to donate these 10,000 masks, face masks, that are going to Mombasa, because we all know that the other epicenter of COVID-19 is Mombasa. And I want to say to Governor Joho that we also have him, we know what he's going through, but together we will overcome.
Wakati huo huo, Ngilu alipokea msaada wa tangi za maji 200 kutoka kwa wahisani kwa kuwa katika mstari wa kwanza kupigana na janga hili la corona.
We would like to hand over 200 tons to Kitui County as an appreciation to some of the members, specifically Jumbo Quality Products, who has initiated to support all the counties.
COVID-19 has shown us that we could have friends, partners, and people who think about us, those who we never thought of. And therefore, on behalf of Kitui County, Kitui people, the government of Kitui, I want to thank you very much indeed for donating this number of 200 tanks.
Tangi hizo zitasambaziwa wakazi wa Kitui wasio na uwezo. Kaunti ya Kitui iko katika kipaumbele kuunga mkono serikali kuu ili kupigana na janga la COVID-19. Brenda Mwende, K24 saa 1, kaunti ya Kitui.